Uongozi wa kambi hii, kama ulivyokuwa umeelekeza mkuu kwamba tunataka kuja kukabidhi vifaa hivi ambavyo vimetolewa. Sasa naomba nimkaribishe mkuu wa wilaya ili aweze kuendelea na itifaki.
Asante. Hapa tuko katika kituo cha Bukumbi kwa wazee wasiojiweza. Kwa upendo wa serikali pamoja na Mheshimiwa Rais, ndio maana leo tuko sehemu hii ya leo kwa ajili ya kukabidhi vifaa ambavyo yeye mwenyewe amependa kwa ajili ya kuja kuvikabidhi kwa ajili ya ndugu zetu. Nataka kusema kwamba serikali inawajali sana. Serikali ina upendo sana na watu wa namna hii, ndio maana inaendelea kuwahudumia, inaendelea kuwalea. Kwa hiyo ndio maana wahenga wanasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kukukaribisha uongee mawili kabla ya kutekeleza sasa kukabidhi vifaa hivi. Karibu sana Mkuu wa Mkoa.
Kama alivyosema mkuu wa wilaya, Jumatatu tunategemea ndio iwe siku ya Eid al-Hajj, na kama kawaida ya viongozi wetu, haswa Mheshimiwa Rais, familia yake na ofisi yake na serikali nzima, amekuwa na utaratibu na utamaduni wa kutoa angalau kidogo kwa ajili ya wote kusherehekea sherehe hii. Kwa hiyo mnaona haya magunia ya mchele, mafuta ya kupikia na mbuzi hao wawili wametolewa, na sisi hapa tulichofanya ni kuja kuviwasilisha kwenu. Naomba uongozi wa kituo msimamie mizigo hii na iwafikie walengwa. Wazee wangu, mizigo hii imetoka kwa Mheshimiwa Rais kuja kwenu. Ametoa kwenye vituo vingi na nyinyi wa Bukumbi amewakumbuka. Kwa hiyo sisi ndio tumefanya kazi, mimi kama mkuu wa mkoa nimefanya kazi ya kuja kuwakabidhi kwa niaba yake. Haya, mimi nawatakia kila laheri kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Idi njema na muweze kufurahia maisha siku ya siku. Basi asanteni sana.
Bless my eyes this morning. Just sun